Pale nimekuja nimekuona kufuli kubwa kama la TRA liko pale kwenu.
Bwana bana, wewe shida yako wewe dogo, unakosa maarifa. Ni taarifu, ni taarifu. Ukija ni taarifu basi mimi unanikuta nyumbani. Haya, nipange basi.
Na taarifa kwamba kamanda kaja anakutafuta sana, kuanzia juzi kaja anakutafuta.
Kamanda kaja?
Eh.
Basi temu hii tutanenepa. Kamanda kaja?
Sana sana. Eh.
Ah, kuna kunenepa.
Kaja. Sasa lengo lake kamanda anataka tumsaidie kumshika Njechele.
Hata unamdhibitije Njechele na hana kosa, unamdhibitije?
Njechele yule pale anatembea na mdogo wake wa kamanda.
Hata ananyie mbona mnanichanganya? Anatokaje kwenye anaenda kisimani au wanaenda kuchota maji au kanisani?
Ah, kumbe wewe mgumu kuelewa, mwepesi wa kusahau.
Shida nini nasahau nini sasa?
Ah, sasa ndio hivyo, mimi hapa nakutafuta wewe sawa? Unatakiwa tuongeze nguvu pale kwa ajili ya kumdhibiti Njechele.
Umdhibiti Njechele?
Eh.
Ngajua kamanda amekuja tunanenepa, mnaanza kuleta shida. Hizi ni shida, shida tu shida.
Sawa, lakini sasa twende kwa kamanda kwanza mkaonane na kamanda.
Basi sawa, kama ni hivyo basi sawa, tuongozane huku twende huku.
Huku kwao.
Ah, basi sawa. Wa basi nikatoka nichukue na binduki.
Eh. Ah, bunduki ya nini wewe, twende huku.
Ako binduki niondoke nayo.
Ah, twende kwanza ukapate mipango.
Ah, binduki niache.
Yeah.
Sawa sawa.
Nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba nilokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Pam pam pararam pam pam. Aka. Vipi mama?
Safi mama.
Ah, salama tu, kwema.
Kwema, kilichokuleta?
Aka, unauliza tena kilichonileta? Yaani unauliza kilichonileta? Eh? Unauliza mwendo wa bata? Au unauliza kutembea kwa bata?
Kilichokuleta nini?
Si ndio?
Unafundisha paka kunywa maziwa? Utaweza kweli?
Aka.
We, sikiliza nikwambie, sitaki story nyingi. Kilichokuleta nini?
Unaniuliza kilichonileta nini wakati kitu kinajieleza kabisa? Nimekufuata wewe. Yaani wewe ni mtu muhimu sana hapa katika moyo wangu, hapa kwenye mtima wangu.
Sikiliza nikwambie. Umekuja hapa nyumbani kama hali unavyoiona. Toka asubuhi mpaka jioni sijala. Nina njaa. Kwa hiyo naomba hizo hela nikale. Ndio tuende kwa unakotaka kwenda.
Ah, wewe. Eh? Hiyo si njaa, sijui nyumbani kuna kande kule. Mama, nimekuandalia kande, kande imejaa mlima. Ikikaa namna hii kwanza nakuangalia kwanza nakuuliza vipi mama?
Hivi wewe unavyojiona wewe ulivyo hivyo na mimi unavyoniona naweza kula kande?
Nikupige nikuache kwanza? Eh? Kwa hiyo ina maana wewe unataka kuniambia kwamba sisi tunaokula kande sisi tumekuwa watoto wa shule.
Nahisi sio watoto wa shule tu, wewe itakuwa ni primary mio na ni advance.
Aha.
Maana ungekuwa advance usingekula nini kande. Kanza wa kande ndo vinini?
Sasa hebu naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu naomba tuachane kwanza na hizi propaganda yenyewe. Uingereza wanasema ni propaganda. Naomba tuachane na haya maneno sana. Ni nukuu maana mimi ni kijana wa zamani, umri wa sasa. Eh? Nikwambie tu kitu kimoja. Mama, nimekufuata wewe, tuende nyumbani. Masuala ya kula, utakula nyumbani, kande ipo pale mama, nimekutengenezea kande nzuri kabisa. Special for wewe, special for you.
Siondoki hapa bila kula. Sasa sikiza nikwambie hapa ukitaka nitoke naomba hela.
Aha, unataka hela mama? Okay, sawa. Unataka fedha?
Eh.
Okay. Yeah.
Eh.
Mimi nikajua unatoa hela kumbe unatoa sarafu.
Hii hapa. Mama, zinatafutwa hizi.
We, sikiza nikwambie. Hizi ndio mimi unipe afu nazipeleka wapi?
Wewe, hizi pesa zinatafutwa. Mama, hizi zinatafutwa.
Kwa hiyo mimi sitafutwi. Kama mimi sitafutwi kilichokuleta ni nini?
Sasa kilichonileta ni wewe jamani, eh?
Haya, chukua sarafu zako uende. Chukua sarafu zako uende. Hizi hela hizi unazoziona hizo hela hizo za sarafu hizo ni za kuwapa watoto wa chekechea, so mimi. Upo? Nimesoma na degree zangu, siwezi kushika sarafu kama hizi. Sasa sikia nikwambie baba. Hizi sarafu zipo ngapi?
Hizi nne.
4.
Eh.
Sasa moja ukanunue mafuta baba. Nyingine sijui ukanunue kande sijui, hizi sijui ukanunue nini, utaangalia mwenyewe. Siwezi kuchukua mimi sarafu hata siku hii. Mimi naenda.
Maira. Wewe Maira mama wewe. Ha, jamani. Maira, lakini kama ukitambua hizi pesa zinatafutwa, mwenzako nimetafuta mimi wewe. Na mimi unajua nimezaliwa na mwanamke mwenzako jamani, wewe nimeumbwa. Eh? Ah. Hivi unamkataa kweli kijana wa zamani umri wa sasa kweli wewe? Okay. Sawa, sio mbaya. Mimi nitakunyoosha wewe. Nitakunyoosha. Mimi najua utakuja tu utaingia kwenye laini zangu. Siku kijichanganya umeingia kwenye tekniki zangu wewe. Nitakufanyia, wazungu wanasema nini majaribio yale experiment.
Bwana FIDFOSI, mimi kazi ulionituma nimeifanya kiuadilifu kabisa na kiufasaha.
Ndio. Aha.
Mtu ulionituma huyu hapa nimemleta.
Sawa sawa. Aha. Wewe nakukubali kweli wewe. Kutoka sasa sijui ulifeli vipi katika ile jeshi la Ugambo.
Gambo la Roma kazi magumu kule.
Eh?
Magumu sana.
Wewe kuruka kamba pia umeshindwa. Eh?
Ndio.
Aya, wewe hapa kuna mpango ambao unaendelea, sawa?
Ndio.
Ehe, sijui amekudokeza huyu.
Ah, huyu kanichana kasema kuna wazo sijui la kumkamata bwana Njetele.
Angalia mimi, angalia hapa, unaongea na mimi hapa, sio huku.
Ai ndio. Anasema kuna wazo la kumkamata
Oh, niko hapa, unaongeaje huku?
Ai sawa sawa. Sawa.
Huyu ile vita ya Iraki ilimyeyusha sana.
Sana.
Wanarusha mabomu hao wewe.
Sana.
Kuna wazo la kumkamata bwana Njetele, hajafanya chochote. Sasa akasema sawa, kwa sababu kamanda kafika, basi kuna donge nono, afu tunaenda hata kupata nani common kwa njendaje.
Chikungugu, muda mwingine watu hao usinilete. Sasa baada ya kupanga mipango mizuri, yeye tena anaweza komoni kweli saa hizi.
Sasa wewe ulikuwa unamtafuta huyu, mimi nimemleta kwenye mikono yako.
Basi sawa, tupange.
Haya, sawa, sawa.
Tupange.
Hapa kuna mpango wa kumkamata Njechele.
Ndio.
Ehe, kumkamata. Sasa hapa tumekuja ili maji tupange kwamba tunaanzia wapi tunaishia wapi. Eh? Ndio maana tukaitana hapa watu watatu.
Mimi nilikuwa na wazo
Sawa.
Ndio.
kabla hatujaanza mambo yote ya kumdhibiti Njetele, sawa, tungeenda kwa mganga kwanza.
Ha. Sasa wewe mganga atakusaidia nini? Mganga hawezi kusema eti pale nenda pale utege mitego, hawezi. Tumeitana hapa ni hivi, sawa? Sio mganga. Wewe uwe mpelelezi, huyu awe mtega mitego. Ili jambo linahitaji utaalamu, ramani za kijeshi, ramani za nchi na ramani za kijiji, ili mradi kumkamata huyu bwana. Maana na alikuwa kamanda huyu.
Sawa.
Kwa mganga mkienda mnamuona kwenye chumba, mnaweza mkamkamatia na pale pale kwenye chungwa anaweka, mnaangalia kwenye maji mnamkamatia na pale pale.
Sawa, sasa kama naye ni mchawi, si mtashindwa hapo.
Yaani mambo yanakuwa yanaoana hivi.
Vice versa is going through.
Ha. Hivyo hivyo. Maana mtaoana hapo.
Ndio.
Kama naye mchawi pale. So kidogo pale itakuwa hali ngumu.
Sasa kwa sababu jukumu mmenikabidhi mimi na kutega, hilo limeisha. Mimi natega bomu, natega mitego ile, kwa sababu hata Chuck Norris nimemfundisha mimi. Sawa? Kwa mimi natega mabomu, natega kila kitu. Nikisha mkamata, tunakata sehemu zake za utupu, tunaning'iniza, zinakuwa maonyesho ya nane nane.
Wewe tusifanye hivyo. Hiyo hapo itakuwa kesi kubwa. Sawa? La msingi hapa ni kufanya hivi. Tucheze. Wewe utakuwa mpelelezi katika swala hili. Sawa? Utakuwa ila tu usije ukatuuza, sawa eh?
Awe Yuda.
Maana usiwe kama Suzuki wa Bruce Lee yule.
Au Yuda.
Au Yuda.
Yuda alishawishiwa na Bukujero kamuuza Yesu.
Na wewe umesema katika mipango sio ya mitego utakuwa vizuri.
Ndio.
Sasa usije ukasahau ukaja kutegea nyumbani kwetu.
Inategemeana kama ganji hujatoa Mimi natupia tu chumbani kwako ukiamka asubuhi marehemu.
Onda mabongo kamanda tena.
Yaani nataka niue.
Ah, hapana, ila asipotoa ganji. Basi tu.
Bwana Chikungugu usiniletee wa watu bwana.
Wewe ndio ulisema nimlete nimtafute huyu nimemleta.
Shida huyu vita ilimharibu, ilimchanganya sana. Kutoka na yale mabomu alikuwa ni mengi, ndio maana hata kidogo akili yake imeluzi.
Ah, sana sana. Ah, nilikuwa kipaumbele sana sana. Hadi huu nani huu Chuck Norris huu. Picha zake zote mabomu.
Wewe ulikuwa alikuwemo humu.
Ananiita mimi. Mimi naenda kurusha.
Na Tuniti no surrender alicheza mle huyu. Mpaka na miguu hivi anafanya hivi ka, yani huyu, huyu bwana kiboko sana huyu.
Ah, sana sana. Mtegaji sana.
Kwa hiyo lakini hapo tumeelewana.
Ah, tutakuelewa kabisa, kabisa kila kitu.
Ila tu naomba sasa ili jambo liende kimya kimya.
Sawa.
Asije akagundua, maana yule kamanda wa zamani nayo.
Sawa, sawa.
Yule nayo hatari yule.
Kamanda marehemu hana lolote.
Na kwenye picha hii ya nani?
Nani?
Ya hiyo Samuhongo Vietnam.
Ah.
Yumo mle.
Ah.
Sio umeona vitu alivyokuwa anavifanya, alikuwa anauza maputo mle na watoto wa shule.
Nimekuta kwa Jackie Chan.
Wewe, hiyo ziadi wewe hii.
Ah, wewe.
Hiyo ziadi wewe kutokana na yule nigga sasa ngatu na mamba mle. Mle hajacheza.
Nimeiona.
Ah.
Wewe mwanaume, kwa hiyo ulivyofuata kaka kumwambia maneno ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nilikuwa nimwambie ili naye ajue mwenendo wa mdogo wake unavyoenda.
Haya, huyo kaka huyo anakuambia hana mke. Au wewe hauna hisia, au sio mwanaume. Sikiliza wewe mwanaume. Haya mambo ni ya kupita tu. Sio kwamba yule mwanaume ambaye umenikuta naye pale ndo kaambie kaka. Sio kila kitu cha kwambia kaka. Mambo mengine ni ya kumaliza sisi kama sisi, umesikia?
Sasa mimi bwana nilimuweka wazi ili naye awe akae akijua kwamba maovu ya mdogo wake.
Kwanza mimi unanionaje? Eh?
Umependeza.
Nimependeza na unajionaje? Kama hauna kazi za kufanya bora utuambie, umesikia? Umesikia wewe? Alafu tena haya mazingira sio mazuri sana. Kwa hiyo namba yangu nakuachia. Ni mama asipokuwa nyumbani nitakutumia SMS uje. Umesikia?
Sasa nakuja kufanyeje mimi?
Wewe si uje tu.
We Mahila, hivi wewe mtoto niongee mara ngapi? Leo una Juma, kesho una Abdalla. Kila siku mtaa mzima wanakuongelea wewe. Kwa nini wewe mtoto kila siku unanitia aibu? Sasa naona unataka dunia ikufunze. Kitakacho kupata wewe, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Halafu wewe kijana, hivi wewe si ndio ulikuja pale nyumbani ukaja kumwambia Fidifosi kwamba huyu Mahila ana tabia za ajabu? Imekuwaje leo hii wewe uko naye leo?
Nilikuwa namuelekeza.
Unamwelekeza nini? Kumwelekeza kujikisi ndio kumwelekeza? Unaniletea utani eh? Kumbe hata wewe vile vile ni mharibifu. Nakuuliza wewe mharibifu, kumbe ulikuwa unamharibu. Na wewe uko katika kumharibu mwanangu.
Amna.
Hivi wewe kijana, kwa nini unataka mimi kila siku tuwe tunapiga kelele?
Piga na huko kuna sindano.
Umeona sawa? Hapa tunaanza kwa sababu nyumba yake ipo kama hivi. Yaani
Ah, hakuna hiyo. Hakuna, uweze kubeba mchanga ukaenda kupiga kule.
sasa mimi ndio kamanda ambaye nimesomea vyeti vyote. Unabishana na mimi?
Kamanda kisa nilirudia shule.
Chola wewe, chola.
Ah, tutubiri. Tunachora kama ramani ya Tanzania.
Chola. Wewe nyumba yake haijakaa hivyo. Utavamia vipi hapa?
Ah, lakini lazima tutoe Tanzania ili tuikute kwao.
Sawa, sawa. Sasa hapo silaha hapo tunatumia silaha gani? Maana kumvamia huyo mtu njechele naye ni mtihani.
Achana na njejere, tunayevamia ni mtu sio njeje.
Yaani mwanangu, nasema leo nina hasira. Nina hasira vibaya sana. Naomba mnisikilize. Nimesema nina hasira leo. Kitendo alichofanya dada yako hapo sasa hivi hapa. Nimemkuta yuko na yule kijana anaitwa nani sijui nani, Chikungu sijui Chikungu sijui nani. Hebu nitaje hilo jina ambaye alikuja hapa juzi kukulalamikia kuhusu Mahila. Nani anaitwa? Niambie hilo jina, nimesahau hata kulitaja.
Wewe na wewe. Wewe anaongea huyu hapa. Unaangalia wapi?
Yule kijana aliyekuletea maneno yule, aliyekuletea maneno ya umbea yule kijana yule.
Bi mkubwa.
Chikungu sijui Chikungu nani sijui.
Chikungugu.
Huyo huyo.
Ngugu, Chikungugu.
Sasa yule pale nataka nikwambie hivi, yule ni mbea mnafiki mkubwa. Kwa sababu yale yote aliyokuambia yeye ndo anayoyafanya.
Lakini sasa Chikungugu yeye mbona yupo kwangu?
Sasa nimemkuta yuko na dada yako hapo, wanafanya mambo ya kipumbavu.
Tukamtape bomu gani? Tukamtape bomu gani?
Hapa Koroboshta.
Ala makala hiyo.
Sio. Sasa mama, mbona huyu Chikungugu mimi ndo ambaye alinipa hizi habari kwamba dada yako yuko hivi, yuko hivi.
Sasa ndio nakwambia hivi, Chikungu huyo huyo ni mnafiki, hafai hata mara moja. Huyo huyo ndio nimemkuta sasa hivi. Maana kipondo nilichomponda yule kijana haji kunisahau. Lakini bado sijalizika, na nataka ukanifundishie mpaka nilizike. Nataka mkanifundishie.
Twende, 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 twende.
Ngoja kwanza wewe.
Nini? Mimi naona utuanze na bi mkubwa mara moja.
Wewe huyu mama, wewe huyu mama.
Subiri.
Hebu anza kwenda, hebu anza kwenda. Mama, wewe tangulia nakuja.
Ni bwana aje twende.
Bo.
Punguku.
Sawa. Tangulia nakuja. Tangulia.
Hivi kwanza
Naona nini?
Bo, nimekwambia tangulia.
naomba nikuulize mwanangu, huyu naye nani?
Huyu kamanda mwenzangu huyu sema.
Sasa kamanda mwenzio mbona kama kidogo akili vipi?
Katika vita ile ya Iraki mabomu yalikuwa mengi kwa akili yake kidogo imeruzi.
Sasa nisikilize. Kama nilivyokuambia huyo chikuru sijui chikungu sijui chikungu sijui, nataka ukanifundishie kwa sababu alileta umbea hapa.
Chikungugu.
Leo tena yeye mwenyewe ndo anafanya mambo ya kipumbavu.
Lakini mbona huyu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Mtu wako karibu sasa mimi ndo nayekwambia kwamba nimemkuta anafanya mambo ya kipumbavu na mdogo wako. Ndio maana yake.
Basi sawa, basi tangulia kituo cha polisi. Sisi ngoja tuende.
Ngoja nijiandae.